Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar amewaomba wananchi wa jimbo la Chumbuni kuendelea kutoa mashirikiano kwa serikali ili lengo la kuleta maendeleo kwa taifa liweze kufikiwa. Ameyasema hayo mara baada ya futari ya pamoja na wananchi wa jimbo hilo iliandaliwa na mbunge wa jimbo hilo Ussi Salim Pondeza, ambapo amesema tofauti ya itikadi za kisiasa, dini wala kabila isiwe sababu ya kutokushirikiana.
Shikamaneni katika njia sahihi wala mustafarukiane. Mimi naamini jimbo la Mheshimiwa Pondeza ni kubwa, ni refu sana na lina watu wengi sana, na si kila mtu ndani ya jimbo alompigia kura au aloko hakumpigia kura alikuja hapa katika kupata futari hii. Mimi naambia tu wananchi wa jimbo hili waendelee kumvumilia na kumwombea mbunge wao na wabunge wote kwa ujumla. Hata Mwenyezi Mungu anaposhusha riziki hawezi kushusha riziki kwa kila mtu riziki hiyo hiyo sawa. Leo atafika mahali fulani, kesho atafika mahali fulani. Kwa hiyo katika vile viunga vya jimbo hili ambavyo mheshimiwa hakufika, basi wamshukuru, wamuombee dua ili afike kwa jengine badala ya futari, kwa sababu hakuna mbunge ambaye anaweza kufutarisha jimbo zima. Kwa hiyo mimi najua wako wengine wanaotafuta sababu huku na kule waseme, mimi ndio maana nikasema nichomekee hili la kulizungumza ili wananchi wawe na subira, wawe watuombee dua kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake wote, lakini pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini hata sisi wasaidizi wake, wasaidizi wao wa chini huku watuombee dua tuweze kuchapa kazi vizuri. Gando inang'aa, lakini pia hata hili jimbo la Chumbuni naamini linang'aa, kwa sababu hata mimi kule nimetoka katika kufutarisha katika kijiji cha Selemu, zilikuwemo nguvu kubwa za Mheshimiwa Ussi Pondeza, na ndio maana akasema namshika mkono, ni mdogo wangu, tuko pamoja. Nakushukuruni sana, asanteni sana wananchi wa jimbo la Chumbuni.
Naye mbunge wa jimbo hilo Ussi Salim Pondeza amesema amefikia hatua ya kuongeza idadi ya watu walioshiriki katika futari hiyo ili kuwafikia wananchi wengi zaidi wa jimbo hilo.
Jana sio leo na leo itakuwa sio kesho. Kwa hivyo za futari za nyuma na sasa hivi, kila futari inayopita tunaangalia mapungufu yake, alafu futari inayokuja tunairekebisha. Ndio maana unaona ya mwaka jana, lakini ya mwaka huu unaona iko vizuri zaidi, lakini watu ni wale wale na madhumuni ni yale yale. Moja ya sababu ambayo inafanya hivi, hii ni futari ambayo asili yake ilianzia na ghetto. Tuna maskani yetu hapa nyuma hapa, uliposikia sasa hivi umesikia kelele hapa, panaitwa ghetto. Sasa pale kabla mimi sijawa mbunge ilikuwa ndio maskani yetu. Kila inapofika mwezi 21 tulikuwa tunafanya japo futari ndogo ndogo kwa kuchanga nini, unaona? Lakini mara hii, yani mimi tangu nilipojaliwa imekuwa naishika ile, lakini kwa maudhui ile ile ghetto, lakini mimi ni mbunge, ndio maana tunafanya ndani ya hivi viwanja vya CCM, lakini tunaalika na watu wengine wa CCM. Mwanzo ilikuwa tunakuwa kama watu hatuzidi 80, kwa sababu ilikuwa maskani, labda kila mtu aleta mtu mmoja kwao, lakini sasa hivi unaona more than 300 people. Huyu ndio mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo, yeye. Hata hivyo mimi kusema yote haya kwa sababu asili, lakini yeye ndo mgeni rasmi na yeye ni rafiki yangu, mwenzangu, lakini mdogo wangu. Niko naye bungeni, nashirikiana naye kwa kila hali, mambo ya bunge, lakini hata nje ya bunge tunashirikiana. Mimi na huyu, watu wengine wanatuita pacha, lakini shughuli ya leo hii ni shughuli yake yeye. Yeye ndo mgeni rasmi. Sasa mambo mengine anaweza akasema yeye, lakini nimemwalika kama CCM mwenzangu, lakini mdogo wangu, lakini vile vile ni mtu wangu wa karibu ambaye nashirikiana naye ndani ya bunge lakini na nje ya bunge.
Kwa upande wao wananchi wa jimbo hilo wamemwomba mbunge huyo azidi kupanua wigo kuwasaidia wananchi wake, sambamba na kuomba wananchi wenzao kujitokeza kwa wingi kwenye hafla kama hizo pindi zinapotokea.
Naomba tu mbunge wetu azidi kushajihisha katika matawi mengine au katika shehia nyingine kufanya futari zaidi ya hizi, ili ambapo Mwenyezi Mungu atamjalia atapata kipato kwa wale ambao hawajaweza kwa siku ile kumiliki iftari ambayo yeye mwenyewe amewafutarisha. Hivyo naomba tu azidi kushajihisha au azidi kuwakuza yani kuwa pamoja na wananchi wake katika iftari. Tunachomuomba kwa kikubwa zaidi kuwa pamoja na wananchi wake, kutusikiliza ambayo tumemwambia na kutusaidia kwa changamoto ambayo yote imetukuta wananchi wake, tuwe pamoja na mbunge wetu pamoja na viongozi wengine walioko nyuma yao.
Kumfutarisha mtu hata kama ukimpa tu maji Basi kwa Mungu una fungu kubwa sana. La pili, nitoe pongezi za dhati kwa wananchi ambao wamejitokeza kumuunga mkono Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza kwenye jambo hili. Unapomzungumzia Ussi Salum Pondeza, ni mtu ambaye anapenda kujishusha kwa watu, sio mtu ambaye anaifanya yuko matawi ya juu. Hapana, hakuna kizuri kinachokosa kasoro. Kila binadamu ana kasoro, sababu sote tumeumbwa na hakika tutarejea tu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi ni washauri wananchi wenzangu au vijana wenzangu, tunaposikia fursa kama hizi tusiwe nyuma kujitokeza, kwa sababu tutapojitokeza sisi tutampa big up kubwa mbunge wetu wa Chumbuni Mheshimiwa Salum Pondeza, kwa sababu ataonekana anafanya kazi.
Hafla hiyo ya iftari ni mwendelezo wa mambo ya kijamii yanayofanywa na mbunge wa jimbo hilo kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ahmed Abdallah, Zenji Online TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.